Kitabu cha Luka. Sasa fundi mitambo utanipa kazi, sijui kama utaweza kutembea na mimi. Mungu nisamehe. Sura ya 4, Luka sura ya 4, sura ya 4, Luka sura ya 4, tutasoma mstari wa 31 mpaka 36. Mstari wa 31 mpaka wa 36. Na ninaomba ufungue kwa sababu ninafahamu kuna watu huwa wanalitafuta andiko, alafu mhubiri akisema tuanze kusoma, unakuta yuko kwenye Zaburi, alafu nyinyi mnasoma Luka. Katulia tukashika Biblia yake pale kuzuga. Kwa hiyo naomba ufungue mpaka uipate Luka. Umeipata Luka? Umeipata Luka? Kama umeipata niambie amina. Alafu ngoja nifanye kazoezi kamoja. Niruhusu tu. Mimi nimezaliwa Assemblies, kwa hiyo niruhusu. Haya, aliye nani, kuna kawimbo wote wasema kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu nyanyua Biblia. Kama wampenda Yesu nyanyua Biblia. Ah, nyanyua sasa, si wampenda Yesu nyanyua. Ah, kuna watu wajanja amenunua, amenyanyua notebook. Ah, hiyo tabia gani? Nyanyua Biblia. Naomba mnyanyue jamani. Niko serious. Nyanyua Biblia. Na ukiona waha wanaongea Kiingereza ni shughuli. I'm serious, kinakujaga na network kinarudi. Asubuhi ya leo kilikuja kwa network kubwa mpaka translator akashindwa. Ile network sijui ilitoka wapi. Inua Biblia yako. Aha, shusha. Kama wampenda Yesu inua pa kuandikia. Unaona? Alafu kuna watu wanainua pa kuandikia, lakini ukienda kusoma lile daftari limeandikwa matumizi ya gengeni. Hivi kweli jamani mama, hivi kweli? Siku moja nikasema hivi, mtu mwingine akaniinulia, nilipopita nikagundua lina mistari mikubwa na midogo, alafu limeandikwa kliniki. Hivi kweli jamani? Hivi kweli jamani? Kweli mnatufanyia hivi wahubiri? Hivi kainua kliniki alafu lina mistari mikubwa na midogo na limeandikwa jina la mtoto wake Reinhard Bonnke. Nasema jamani, kama wampenda Yesu inua pa kuandikia. Nataka nipaone. Asante. Kama wampenda Yesu toa kalamu yako. Yaani nilivyosema kalamu, wengine kwa sababu wameniona niko mbali wameinua kidole hivi. Jamani, hivi tabia gani kweli? Hiyo ndio kalamu. Hivi kweli baba yenu hapa profesa ana masters haya, halafu kweli unashindwa kuja kuchukua maarifa kwenye kisima. Hivi unafahamu uwezo wa mwanadamu kukalili vitu ni mdogo sana? Na ndio maana ukitaka kujua uwezo wa mwanadamu kukalili vitu ni mdogo sana, nenda kaangalie kioo. Ukiangalia sura yako, ukienda tu hapo Sabasaba na kurudi umejisahau, unakuta tena kioo unataka uangalie. Naomba siku nyingine tukute zote Biblia. Wasiokuwa na Biblia tutafute Biblia. Na hilo nalo ni la Bwana. Semeni amina. Semeni amina, na hilo ni la Bwana. Unajua washirika siku hizi walitaka ukifika kama hivi useme wakati ninajiandaa kuja Dodoma nikiwa kwenye maombi niliona kundi kubwa lina watu wengi wamejaa wamekaa, alafu wakiwa wamekaa wana nyuso za kutabasamu, wana viti vya blue, wengine wana viti vyeupe, alafu wamekaa wamependeza. Alafu pembeni palikuwa pana watu wamekaa kwenye viti vingine kama vya mfalme. Alafu nikashangaa mwanga mkubwa ukanipiga. Alafu uliponipiga nikafungua macho yangu, nikauliza kwani hapa niko wapi? Nikasikia sauti inaniambia nenda pembeni. Yule mwenye kaunda suti Ndiye mchungaji wa hili kanisa. Yule mwenye kaunda suti ndiye mchungaji wa ile kanisa, na alikuwa amevaa miwani. Nilipomuona ni mchungaji wa kanisa nikamsogelea, na kama haitoshi kulikuwa kuna mama mwingine amevaa nyeupe kwa mbali, imechanganyikana kama na nyeusi fulani hivi, alafu mama mstaarabu, alafu kanyoa nywele zake kabisa, anaonyesha ni mwanamke wa Igale, wale ambao hawataki kitu kingine. Nilipomuona yule mama, alafu nikamwona na mama mwingine wa pembeni pembeni amevaa rangi fulani, amenona, alafu yule mama anaonekana na maisha mazuri, yuko pale. Alafu nikasikia mwana wa Mungu ananiambia, Roho wa Bwana, kwamba huo ndio uongozi wa kanisa na kanisa limekaa kule, anza kuwatabiria wapokee kutoka kwa Bwana. Kwa taarifa yenu sijaleta hayo, nimekuja kuwaambia huyo baba yenu kanituma muwe na Biblia, huyo baba yenu kanituma muwe na pa kuandikia, huyo baba yenu kanituma mukae kwenye ibada, muchukue ya Bwana. Huyo ndiye baba aliyenituma mimi. Huyo baba yenu huyo ndiye aliyenituma. Maana unajua watu wamekaa kanisani siku hizi kwa mabarikizi, afu wamefanya kanisani kama ni kituo cha promotion. Hichi sio kituo cha promotion, ni kituo cha kutengenezwa. Uwe chombo cha Bwana, uwe chombo cha Bwana. Ukitoka hapa ukaenda Mpwapwa, ukijitambulisha, Jumatano inayofuata wanakupa semina. Nisaidieni kusema amina na hilo. Semeni amina na hilo. Sema amina na hilo. Tikisa mkono wako, sema amina. Tikisa mkono wako, sema amina. Na leo uwepo wa Bwana upo hapa, sema amina. Leo tutapokea, sema amina. Leo utajaa nguvu, sema amina. Leo utafunguliwa, sema amina. Haya sasa, najua mzee wangu Kajolo umeshaipata Luka. Basi karibu unisomee. Naam. Naam. Sikiliza hilo neno, akashuka mpaka Kapernaumu. Ukiona hivyo ameanza akashuka mpaka Kapernaumu, ni habari za Yesu. Akashuka mpaka Kapernaumu. Kapernaumu ulikuwa ni mji kule Galilaya. Tena sio tu mji, ulikuwa ni mji wa kibiashara wa mchanganyiko wa watu. Ehe.
Mji wa Galilaya, akiwafundisha siku ya Sabato.
Ndio. Akiwafundisha siku ya Sabato.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Sikiliza hicho kitu. Wakashangaa kwa mafundisho yake. Pigia mstari kama Biblia ni ya kwako. Wakashangaa kwa mafundisho yake. Naomba uone hicho kitu. Wakashangaa kwa mafundisho yake. Sio kwamba watu walikuwaga wafundishi, sio kwamba watu walikuwa wahubiri, sio kwamba watu walikuwa wafanyi, lakini yeye wakashangaa kwa mafundisho yake. Ehe.
kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Naomba ulipigie mstari, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uweza. Nisikilize nikwambie, kutamka neno la Mungu pasipo uweza ni hotuba ya kidini. Neno la Bwana lazima lipende pamoja na uweza. Tunalitamka neno hai linaloponya, tunatamka neno hai linalofungua, tunatamka neno hai linalobariki, tunatamka neno hai linalobadilisha, tunatamka neno hai linaloleta furaha. Haleluya! Sikiliza, na uweza bila neno ni mazingaombwe. Uweza bila neno ni mazingaombwe. Kuna watu wanataka kuwa na uweza bila neno, ni imani potofu. Na ndio maana waanzilishi wengi wa imani potofu walianza kwanza wakijifanya wanaweza kuliko neno. Angalia William Miller, uweza bila neno. Mchana wa leo ninataka neno la Bwana liende na uweza wake, neno la Bwana liende na mamlaka yake, neno la Bwana liende na nguvu yake. Na mimi nina uhakika hapo ulipo litakugusa. Endelea baba, usichoke, endelea.
Mstari wa 33.
Ehe.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu,
Sikiliza hilo neno, pigia mstari. Ndani ya sinagogi, yani kwenye kituo cha ibada.
akalia kwa sauti kuu
Sikiliza, akalia kwa sauti kuu.
akisema,
Akisema,
acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti?
Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Sikiliza, amemtambua. Sio tuna nini nao kiongozi wa dini, sio tuna nini nao hapana. Akamtambua mwenye neno. Ehe.
Umekuja kutuangamiza
Sikiliza, umekuja kutuangamiza.
na kujua u nani?
Anamjua. Sikiliza nikwambie, tunaye Yesu ambaye mapepo yanamjua, giza linamjua, wachawi wanamjua, wale wanaoanga wanamjua, wanamjua ni nani. Natangaza leo, huyo ni nani? Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Tikisa mkono. Haleluya.
Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu.
Naam.
35. Yesu akamkemea akisema,
Sikiliza hilo neno, akamkemea.
fumba kinywa, mtoke.
Naomba hapo neno akamkemea, pigia mstari. Maana siku hizi tuna tofauti kidogo. Kuna kukemea, yani kuna watu wanajua kuna vitu viwili siku hizi. Kuna kulipua na kukemea. Watu wa siku hizi wanalipua tu, lakini hawakemei. Na wakiona pale yamelipuka, hata kama walikuwa wako wengi, unashangaa wanaanza shindwa, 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 toka, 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 naye anatoka na mlango. Sio kulipua, leo ni kukemea. Nimemwambia Bwana, kila chochote ambacho kimo humu ndani, kila chochote kisichokuwa cha Bwana, leo sio tunakilipua, tunakikemea. Kinyamaze kimya milele, kinyamaze kimya milele, kinyamaze kimya milele. Ehe. Malizia hapo.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 36. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili?
Ehe.
Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Ehe. Pigia mstari, awaamuru kwa uwezo na nguvu nao hutoka.
37.
36 inatosha, inatosha baba. Andika kichwa cha ujumbe kinachosema huduma ya Yesu hapa duniani. Huduma ya Yesu hapa duniani. Huduma ya Yesu hapa duniani. Nataka tujifunze habari ya huduma ya Yesu hapa duniani. Tunaposema neno huduma kwenye Biblia, neno huduma kwenye Biblia ni karama au kipawa cha uweza. Neno huduma kwenye Biblia, naongea kwenye muktadha wa Biblia kwa sababu kuna huduma za simu, kuna huduma za benki, sawa jamani, kuna huduma za usafiri, kuna huduma za mama ntilie. Nilikuwa Mbeya mahali fulani Uswahilini, nikaikuta huduma mama ntilie, sina hamu. Tumekaa pale, mama ntilie anakwambia, wanangu, chakula hiki tu ni 1000, chochote kile unachokitaka 1000. Alafu maji bure. Hey. Sasa hayo maji kumbe bure ni bure kweli, hata kuchota ni bure. Unamaliza kunywa umejigugumia kwa hasira, unazunguka nyuma, unakuta mtaro ule ule wa maji uliokunywa. Huduma ya mama ntilie. Kuna huduma tofauti tofauti, lakini kibibilia huduma maana yake karama na kipawa cha uweza. Karama na kipawa cha uweza kinachosababisha vitu vya kimungu kutokea. Kinachosababisha vitu vya kimungu kutokea. Na wapendwa, Mungu wetu katika hekima yake kwenye Waefeso sura 4 mstari wa 8 mpaka wa 11, Paulo anasema alipaa tena. Huyu nani aliyepaa tena akashuka mpaka chini, alafu akateka mateka, alafu akiteka mateka akatoa akawapa wanadamu vipawa na karama. Vipawa na karama ni nini?
Ule ndio huduma, ule ndio uweza ambao ametoa. Alafu mstari wa 11 ndio anaweka vizuri, anasema alitoa wengine kuwa. Sasa pale tunaziona huduma tano. Alitoa wengine kuwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo tunaposema huduma hii, kusudi lake ni nini? Kusudi ni kukamilisha watakatifu ili kazi ya Kristo itendeke. Andika hilo, ni muhimu sana. Kukamilisha watakatifu ili kazi ya Kristo itendeke, ili kazi ya Kristo itendeke. Sasa Yesu alipokuwa duniani, Yesu alipokuwa duniani alikuwa amebeba sehemu mbili za maisha yake. Yesu alipokuwa duniani alibeba sehemu mbili za maisha yake. Sehemu ya kwanza ya Yesu ni huduma yake. Naomba uelewe, sehemu ya kwanza ya Yesu ni huduma yake. Sehemu ya pili ni kazi yake pale msalabani. Ni kazi yake pale msalabani. Yesu anabeba sehemu mbili. Ukienda katika vitabu vya Injili ambavyo vinaongea habari za Yesu, vinaongea maisha ya Yesu, vinaongea kazi za Yesu, vinaongea mambo ambayo Yesu aliyatenda hapa duniani, utagawa kwenye makundi mawili peke yake. Kwanza ni huduma yake, pili ni kazi yake msalabani. Sasa mwandishi huyu Luka, ambaye kwa kweli hakuwa Myahudi, ambaye kwa kweli hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Huwa nashangaa sana siku hizi ukimwambia mtu taja wanafunzi 12 wa Yesu, utasikia anaanza Petro, Yohana, Yakobo na Luka. Luka hayumo. Brother, sister, Luka hakuwemo kwenye wale mitume wanafunzi 12. Luka alikuwa Myunani, na si tu Myunani. Wakati mambo haya yanatokea, yeye wakati huo hakuwepo, ila baadaye alikuja kupata kutoka kwa watu ambao waliyaona kwa macho. Kwa hiyo kwa kusudi hilo Luka akaandika hii kwa ajili ya Teofilo ambaye alikuwa ni Myunani mwenzie mwenye cheo, ili kumsaidia apate kujua mambo ambayo Yesu aliyafanya na kuyafundisha. Naomba uelewe, Yesu aliyafanya na kuyafundisha. Yesu hakuwahi kufanya alafu asifundishe, na hakuwahi kufundisha asifanye. Nisaidie kusema amina na hapo. Naombeni ili mtusaidie, na hapa tusaidieni viongozi. Ukitaka huduma yako ya uongozi ikue, uwe na uwezo wa kufanya. Uwe na uwezo wa kufanya na kufundisha. Kwa mfano, unaambia watu twende masaa 72 wakati kwako ni kibarua. Nakwambia hawatafunga. Hawafungi. Nawaambia kweli, hawataweza, kwa sababu huduma ni lazima uwe una uwezo wa kufanya na kufundisha. Uwe na uwezo wa kufanya na kufundisha. Na ukiona kama wewe kiongozi hauwezi kuomba, washirika wako ndio hawaombi mara mbili. Najua wengine wameanza kuinamia chini. Usiinamie chini tu. Waongofu tunao, hamna shida, nitawatengeneza. Nini nataka nikwambie? Lazima huduma yako uwe na uwezo wa kufanya na kufundisha. Lazima uwe na uwezo wa kufanya na kufundisha. Yaani Mungu hakutupa sisi mfumo wa kimeneja, alitupa mfumo wa utumishi. Jamani, amina. Alitupa mfumo wa utumishi. Kuna wakati watu tunafika kwenye vikao vyetu na mambo ya kujadili, unakuta mnajadili mambo, mnataka mwawekee watu, halafu kipindi hicho nyinyi wenyewe hamtakuwepo. Mimi huwa nawaambia tusifanye mpaka sisi tutakaporudi, kwa sababu huwezi ukawaagiza watu wafanye halafu wewe ufanye. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono kama nyota hivi, punga, punga, punga kama unatetemeshwa na ita hivi, punga, punga, pa, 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 pa.
Ni lazima uwe na uwezo wa kufanya. Kwa hiyo mambo haya Yesu alikuwa anayafanya. Ukisikia Yesu wakati ambao yuko hapa duniani alikuwa akienda kuomba, wanafunzi mpaka wanasubiria wanachoka. Yesu alikuwa akipiga magoti mpaka wanachoka. Alafu wenyewe wakimfuata, wakifika pale wakipiga magoti dakika 2, na hakuna sehemu ambayo shetani anaiwinda kwa nguvu kama maombi. Yaani utashangaa, utakuwa na akili, utakuwa na kila kitu, utaongea vikao, unaweza ukaongea asubuhi mpaka jioni. Mkisema tu tugeuze sasa twende tukamuombe Bwana kwa lisali moja, utasikia miayo inaanza hapo hapo. Ha. Mlikuwa mnaangalia mpira, umeangalia vizuri, tena vizuri vizuri sana. Ikifika sasa saa tulisema tulipatana saa 4 ni kuomba, unasema sasa ngoja nikaombe. Unashangaa macho yameingia mchanga kama kuna pilipili fulani hivi, lakini ile pilipili hapo hapo dakika 5 ukisema ngoja niahirishe kuomba niangalie kidogo taarifa ya habari, unashangaa inaondoka. Kuna watu wao wanawekaga alamu usiku zinaita, ana squeeze. Yaani namuita alamu, aliweka mwenyewe, inaita vu vu vu, muda wa kuomba vu vu. Akiona pale kuna squeeze dismiss, anasema ngoja ni squeeze 30 minutes, fu, ana squeeze. Akilala baada ya 30 minutes, dakika 30, inaita tena vu vu. Utasikia anakamata simu, anatafuta mahali ambapo pa kufungulia button, anafungua pu kifuniko kule, utashangaa ametoa beti isimsumbue. Mapambano. Yaani anatoa na beti, maana itaita tena. Mapambano. Uwezo wa kufanya. Sasa Yesu katika huduma yake alifanya mambo matatu. Andika. Katika huduma. Alifanya mambo matatu. Mambo matatu. Naomba uyaandike kwa sababu nataka tuende kwenye mkutano. Naomba uyaandike. Nikiyafafanua, naomba uyaandike. Cha kwanza, yaandike mambo hayo matatu aliyofanya kwenye huduma yake, mambo matatu. Cha kwanza, alihubiri habari njema za ufalme. Yesu kazi yake ya kwanza katika huduma ilikuwa ni kuhubiri habari njema za ufalme. Na mimi nataka niwaambie, kazi iliyomshusha Yesu kuja duniani ilikuwa ni kuhubiri habari njema kwa watu ambao wamepotea. Jamani, kazi ya kuhubiri sio ya wainjilisti, kazi ya kuhubiri sio ya walimu, sio ya wachungaji, sio ya watu ambao hawana kazi. Kazi ya kuhubiri ni ya kila mmoja aliyeamini, ni ya kila mmoja anayemjua Kristo, ni ya kila mmoja. Nataka nikwambie, utafanya kazi nyingi, utaweza, lakini kuhubiri ni agizo kuu. Amina. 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 Na watu wanasubiri eti mimi kuhubiri mpaka niwe mwinjilisti nisimame kwenye jukwaa. Utasubiri sana. Ngoja nikwambie, mimi sikuanzia kwenye jukwaa. Unataka niseme kidogo ushuhuda wa maisha yangu? Unataka niseme kidogo? Sikiliza. Tukiwa Ukonga pale Dar es Salaam, kulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa anahubiri barabarani. Mimi nilimpenda sana yule kaka, na nilimpenda kweli kweli, na nilikuwa najisikia vizuri. Siku moja nikaamua kumwambia yule kaka kwamba na mimi napenda niwe ninahubiri barabarani. Yule kaka kwa sababu alikuwa anamfahamu mama yangu na familia yetu, akasema nitaenda kukuomba kwenu. Kwa yule kaka akaja nyumbani akasema ninamuomba ili twende naye tukahubiri kesho Jumatatu. Ilikuwa ni likizo, niko mwanafunzi wa darasa la 5. Akasema kesho ni likizo, nani kesho ni Jumatatu, kwa sababu ni likizo nani katika nani mwezi huu, naomba nianze kuhubiri naye. Yule kaka akanichukua nyumbani, Usiku wa Jumapili, ngoja nikwambie, hivi sasa hivi unavyoniona hapa ni mfupi. Fikiri darasa la 5 nilikuwa mfupi vipi? Nilikuwa mfupi kama spika za besi. Na mimi msinicheke ufupi wangu. Sisi ndio kizazi cha Zakayo. Yaani Zakayo na kizazi chake duniani ndio sisi. Kwa hiyo niko kadogo, akanichukua. Aliponichukua tukaenda kanisani. Kanisa letu lilikuwa halina mlango, halina madirisha. Tuko pale tukaanza kumuomba Mungu usiku. Wakati tunamuomba nakumbuka na mbwa anang'ata, unaomba hivyo hivyo. Tukaomba asubuhi saa 10 akanitoa. Kwa wale waliofika Dar es Salaam, ukiwa unaenda Gongo la Mboto kuna kituo kinaitwa Mombasa. Akanifikisha mpaka pale Mombasa. Aliponifikisha ndio mahali ambapo huwa anahubiri. Alipofika pale kwenye kituo cha basi, sio kwamba watu walikuwa wamejaa, maana nikisema wamejaa nitakosea. Ngoja niongee neno la Gongo la Mboto mtaani, watu walikuwa nyomi. Maana nikisema wengi utaelewa. Nyomi, wamejaa, wanasubiri magari. Yule kaka, sikiliza nikwambie, akasema jamani, watu wa Mungu. Kumbuka watu akili yao ni magari. Lakini yeye akasema jamani, watu wa Mungu, asubuhi ya leo tunayo neema. Mimi niko hapo na Biblia yangu. Yaani unajua kuna mambo ni ajabu. Niko pale, yani sielewi, na Biblia yangu. Nimeshika hadi Biblia yangu. Akasema tunayo neema. Niko pale nimetulia. Mimi nilijua kwamba ninaenda kumwangalia anavyohubiri. Kwa hiyo akasema leo tunayo neema. Tunayo neema kubwa kwa sababu katikati yetu yupo mwinjilisti mkubwa. Ha! Jamaa amesema mwinjilisti mkubwa, na mimi nikageuka nyuma niangalie nani huyo. Akasema Bwana amempaka mafuta. Na si tu amempaka mafuta, Bwana amekuwa akimtumia. Mimi kunitumia wapi? Nimekuwa nikihubiri ibada za kanisani zile za Sunday school. Hapo jamaa anasema Bwana amekuwa akimtumia, na si tu kumtumia, kwa ishara na miujiza na matendo makuu. Ha! Nikageuka, ishara na miujiza na matendo makuu ni nani huyo? Alafu akasema Mungu amempaka mafuta asubuhi ya leo kulileta neno la Bwana. Ha! Akasema karibu mtumishi wa Bwana na mwinjilisti mkubwa Samuel Nshazi. Ha! Akaniangalia, yani nikiwa ameniita pale, akaniangalia. Nilibaki na Biblia yangu, nimesimama, nimekaribishwa, siwezi cha kusema. Akaniangalia yule kaka, kama kuna watu wanajua kufundisha vibaya, yule anajua kufundisha vibaya. Aliponiona nimekaa ninatetemeka. Na siku hiyo ndipo niligundua kwamba mistari ya Biblia inaweza kuyeyuka kama maji. Nilisahau mpaka Yohana 3:16 ilinitoka kichwani. 3:16 ilinitoka. Alafu yule bwana aliponiona kama dakika 10 ninatoka jasho asubuhi, niko na suruali yangu na shati, akaona kama sasa huyu kijana hapa hata hubiri kabisa nikiendelea kuwepo. Yule bwana akavuka upande wa pili akapanda gari. Nikabaki nimekaribishwa na yule mwalimu wangu ameondoka. Niko pale, nikiwa pale nimeshika Biblia yangu. Roho nyingine anasema ondoka, nyingine anasema hubiri, nyingine anasema nani atakusikiliza na ufupi wako huo? Nani atakusikiliza na utoto wako hapo? Ushawishi. Nikakaa kama dakika 15 niko na tafakari, nikasikia sauti ya upole ikasema ndani yangu, Samuel, niko pamoja na wewe. Inua kinywa chako sasa ulinene neno langu. Inua kinywa chako sasa ulinene neno langu, ulinene neno langu. Haleluya! Nikiwa nimesikia vile, na muda wangu umekimbia, nimekaa pale natetemeka, nikainua kinywa nikasema haleluya. Mtu wa kwanza kunipokea, aliyenipokea kusema amina, alikuwa ni muuza magazeti. Akasema we mtoto nenda shule. Ha! Nikapiga tena haleluya.
We mtoto nenda shule, wenzako wale wanalipwa, toka. Nikapiga tena haleluya. Siku hiyo nilikuwa mwinjilisti wa ajabu, nilipiga haleluya kama 120 zikajaa kapu la sadaka, niko tu haleluya, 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 haleluya. Baadaye nikajiokota okota, nilipojiokota okota, baadaye nikasikia kuna neno sijui la mwanamke yule ambaye alitokwa na damu, nikaendelea kulihubiri, nikahubiri kweli kweli. Nilipohubiri nikarudi nyumbani, nilipohubiri nikarudi nyumbani, nikamsimulia mama, akaniambia kweli, nimesio tu kwamba umehubiri, hata dada yako alipokuwa anaenda kazini alikuwa anasema, akazani utamtaja, akakimbia, hakuja. Yani hata dada yangu hakuzaliwa akanikimbia. Haya mambo ni ya ajabu. Dada yangu anaenda kazini, kumbe aliniona akanikimbia. Nikamwambia mama, nimejisikia tena kwenda kuhubiri. Mama akasema, mwanangu, wewe utakuwa mhubiri mkubwa, endelea kwenda kuhubiri, endelea, endelea, endelea. Naomba niwatie moyo wa mama, naomba niwatie moyo wa mama, mutie moyo mtoto wako kwenye kipawa na karama. Ukiona mtoto wako anapiga gitaa, hata kama una pesa, wacha ule hata vichungo anunulia. Sasa mpiga vyombo tutagombana. Nataka Victor, tutagombana. Nataka watu wasikie pointi. Wewe unaburudika, wenzako hawasikii. Na hapo sasa mnajifanya mnapiga, nikiwaita kuomba sitaki kumalizia, malizieni wenyewe. Sasa mama akanitia moyo, nikahubiri. Nilipokuwa nahubiri siku moja, baada kama ya wiki mbili, wakati ninahubiri, nafikiri ushuhuda huu unatosha kumaliza. Wakati ninahubiri siku moja pale, nikazoeleka kama mhubiri wa pale. Nikiwa ninahubiri siku moja, nipo nahubiri kwa nguvu za uwezo wa Mungu, nikashangaa kuna baba mmoja, kila nikihubiri yeye alikuwa ameshika mfuko hivi, amekumbatia mfuko hivi. Kila nikihubiri yule baba haondoki. Gari, kila gari linalokuja yule baba hapandi. Nikahubiri mpaka saa moja. Imefika saa moja nimemaliza, nataka kuondoka niende nyumbani. Nikashangaa yule baba aliyeshika mfuko ananifuata kwa nyuma. Aliponifuata kwa nyuma akaniambia samahani. Tena aliniita neno zuri, samahani kijana wangu. Nikageuka, akasema nina shida. Nikamwambia ndio baba, na kusikiliza, shikamoo. Akasema marahaba. Akasema ulipokuwa ninahubiri, maneno uliokuwa unahubiri nimeguswa nayo, na si tu kuguswa nayo, nimeona kuna kitu umekuwa ukikisema kwa ujasiri. Hivi huyo Yesu unayemhubiri ni kweli Yesu anaponya? Nikamwambia si tu kwamba anaponya, anaendelea kuponya, ataponya, na kazi yake ni kuponya. Unajua moja ya kitu kinachotuangusha, yani unalitaja neno la Yesu bila ujasiri. Watu wamekufuata na matatizo, mama niombee vidonda vya tumbo, utasikia yaani hata mimi bibi yangu mdogo alikufa kwa hivyo hivyo, yani sijui tu, yani cha msingi mimi tu nitaombaomba, lakini bwana uende government haraka pale usije ukafa. Sikiliza nikwambie, Yesu ana uwezo wa kuponya kabisa, anaponya, anaponya. Unajua neno la Mungu tumeliacha limekuwa historia. Nawaambia baba zetu wa imani waliotuhubiri, la kwanza waliokuwa wanalijua ni uponyaji wa kimungu, cha pili hospitali. Baba zetu walikuwa wanaona. Nilienda Mbeya pale, wakati nahubiri Mbeya, nikapelekwa kwenye kanisa la mzee mmoja wa zamani, mwanzilishi wa Pentekoste, anaitwa mzee Mwasweba, ukiwa unaenda Tukuyu. Yule mzee alikuwa akiomba, yani alikuwa anaamka asubuhi akiomba, akipiga kelele yale maombi ya asubuhi, malaika wanashuka wanapita mitaani. Anasema kwamba watu wanasema kwamba walikuwa watu wakipita zile njia za mbele ya kanisa, akiwa kwenye ibada kama hivi, hana mic, Hana vyombo. Akipita mtu yuko kwenye ibada, kwenye zile njia za mbele za kanisa, anaanguka kama ana pepo au ana uchawi. Huyo Mungu huyo yuko wapi sasa? Watu wa EAGT, huyo Mungu huyo yuko wapi huyo? Watu walikuwa wanaomba, malaika wanashuka. Jamani, siku hizi watu tunalala, mnaona vibwengo. Umelala usiku ndio unasikia anapiga, huyo anataka kunichukua. Hakuchukui. Hakuchukua wapi? Hata kodi hujamaliza. Unadhani Mungu anapokea wenye madeni? Hakuna, huendi popote. Huendi popote. Unapiga kelele usiku, eti baba mchungaji saa 8. Baba mchungaji, ujue leo sijalala kabisa. Unamuuliza mwanangu, sijalala ni? Yaani leo mimi mabundi alikuwa yanalia usiku. Nani alikwambia bundi analia mchana? Hiyo ni sayansi. Yanalia usiku. Alafu anapiga kelele, yaani nilikajisikia kama vile tumbo lote linaondoka, na si tu tumbo linaondoka, nikajiona kama mwenzako nafika kuzimu. Yaani wewe tunaiona mbingu, wewe unafika kuzimu. Baba mchungaji niombe. Sasa mtu kama huyo mimi akiniambia bundi, huwa namuuliza tu swali moja. Nyumbani kwako una sabufa? Utasikia sina. Nikamwambia Mungu amekuletea sabufa hiyo. Maana wengine mnapiga kelele. Bundi kazi yake ni kupiga kelele usiku. Usiogope bundi. Yaani kuna watu mnafika sehemu hata ukikuta njia panda nazi, eti unaikwepa. Hey, kwa jina Yesu, toka, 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 toka. Unaogopa nazi. Alafu ukitaka kuwajua walokole wa leo ni waoga. Ukianza kuomba, ukisema, Baba, ninakuja mbele zako. Mungu mkuu, wako kimya. Mungu mwenye uwezo, wako kimya. Mungu mwenye nguvu, wako kimya. Wewe ndiye ambaye uliwatoa wana wa Israeli kule Misri kwa kumpiga Farao mapigo 10, wako kimya. Wewe ndiye Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, watu wako kimya. Wewe ndiye Mungu uliangusha kuta za Yeriko, watu wako kimya. Wewe ndiye Mungu katika mlima wa Karmeli ulishusha moto mbele ya Elia, watu wako kimya. Ukisema tu sasa ninamkemea shetani, usake mtu shi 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 shi. Yaani kwa shetani ndio kila mtu shi shi. Sikiliza, unajua watu wanafikiri shetani na Mungu ni kama Simba na Yanga. Shetani na Mungu ni kama Madrid na Barcelona. Shetani na Mungu ni kama Dodoma Jiji na Namungo. Nataka nikwambie shetani na Mungu hawajawahi kuwa wapinzani wa jadi, kwa sababu shetani ameumbwa na Mungu. Unaelewa? Shetani ameumbwa na Mungu, wala Mungu hana mpinzani. Sikiliza, shetani ni level yetu, na ndo maana aliposumbua Mungu wala hakushuka. Alimwambia tu Mikaeli, nenda, nenda kapambane, nenda kapambane. Nilikuwa namsikiliza Benson Idahosa kwenye shuhuda zake. Anasema siku moja wachawi wa Nigeria walisema watafanya kikao cha wachawi 1000, alafu akatangaza na kwenye TV. Idahosa akasema kwamba hicho kikao hakitafanyika. Akasema hakitafanyika. Wachawi na wenyewe akasema kikao kitafanyika. Alafu Idahosa akaitishwa kwenye interview na wachawi, mchawi mwenyekiti wao na Idahosa. Sasa wakabishana mpaka mtangazaji akasema sasa tuamue kesi. Tuamue kesi hapa, nani sasa atashinda? Idahosa akasema hivi, mimi siwezi kumwomba Mungu ashuke ashughulike na wachawi, kwa sababu Mungu yuko juu sana kuliko wachawi. Ni mimi mwenyewe ndiye nitashughulika na wachawi. Na kama kuna mchawi hapa, huyu si mchawi, aniruhusu niombe kwenye TV hii afe mbele ya macho ya watu. Mchawi aliposikia afe mbele ya watu wa macho, akasema zimeni jamani, zimeni, zimeni, naondoka, kikao hakifanyiki. Hatuogopi wachawi, hatuogopi kulogwa, hatuogopi chochote, tunaye Bwana. Simama juu sasa. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Huduma ya Yesu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuhubiri habari njema. Ya pili ilikuwa ni kufungua vifungo vya watu. Yesu alipoingia Kapernaumu akakutana na mtu mwenye roho chafu. Hata hapa huenda una roho chafu upo. Huenda uko hapa mambo yameshindikana. Huenda uko hapa umepigwa na kuumiza. Nataka nikwambie Yesu yupo. Sasa kazi ya pili Yesu ilikuwa ni kufungua vifungo, na uwezo wake ulikuwepo.
Hiyo ndio kazi ambayo nataka tuifanye. Nataka nikwambie, nimeona wenye shida wengi wakiwa na shida na matatizo. Simama juu. Nikiwa nahubiri Morogoro kijijini ndani siku hiyo, ndani sana, wakati ninaomba mkutanoni kama hivi, dada mmoja akaanguka mapepo siku ya kwanza. Siku ya pili tena nilipohubiri nikaomba, akaanguka mapepo tena. Na siku ya tatu na karibia na ya nne, sikumbuki vizuri, yule dada alikuwa na mapepo yanasumbua. Nikafika mahali ambapo kama mhubiri wa Injili ikabidi nimfanyie yule dada kazi maalum. Nikasema, dada, shida yako ni nini? Akaniambia, tatizo langu, nimeolewa na kijana wa Kiluguru, lakini wazazi wake na familia yake hawakunitaka. Hata nilipotolewa mahali walikataa. Na si tu walikataa, walisema tutaona kama umekubali kumchukua huyo mwanamke kama atazaa. Kumbe wakaenda wakamloga kwa uchawi wa milimani kule Morogoro. Kumbe dada anatembea amelogwa. Dada anatembea hapati mtoto. Kumbe sio kazi ya Mungu, ni kazi ya Ibilisi. Nikamwambia dada, kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Yesu tuliye naye sio historia watu wa Mwangaza. Yesu tuliye naye sio alitenda miujiza wakati wa kulola tu. Yesu tuliye naye sio wakati wa mitume tu. Yesu tuliye naye yuko hai jana, leo na hata milele. Uweza wake na kazi yake haipungui wala itapungua. Mamlaka yake inatenda. Dada akaniambia, mhubiri, nimeteseka. Nikamwambia dada, yatosha, yatosha, yatosha. Nikamwambia leo nenda kamchukue na mume wako, mwambie kwa neno moja, mhubiri anakuita. Yupo huyu Yesu aliyeingia Kapernaumu. Yupo huyu Yesu aliyemkuta mtu ameteseka kwa muda mrefu, ameteseka kwa miaka mingi. Yupo, njoo. Yule kijana aliposikia, alikuwa mkulima wa nyanya pale, aliacha shughuli zake akaja. Walipokuja kwenye mkutano siku ya mwisho, niliomba maombi na nilikuwa ninahubiri ujumbe ambao unasema Yesu hana mpinzani, na jioni ya leo nitauhubiri Yesu hana mpinzani. Oh, nikiwa nahubiri ujumbe ule wenye nguvu, wale watu wakaja mbele, nikaombea, wakapigwa wote mapepo chini, alafu wakafunguliwa, nikaondoka. Nilipoondoka kanisa lile halikunialika na kuniita tena. Baada ya miaka 3 wakanikumbuka, wakaniita tena kwenye mkutano wa Injili. Nikarudi kwenye kanisa lile lile, mimi nikiwa nimesahau wala sina kumbukumbu. Nafika pale nikiwa nahubiri siku hiyo, nimeteremka chini, ninaingia kanisani kupumzika. Nikashangaa na kuja dada mmoja ameshika mtoto, akasema, mhubiri, unanikumbuka? Nikamwangalia kwa sura, sikumkumbuka. Nikamwambia samahani, nikumbushe, nimekuwa na watu wengi. Akasema, mwaka juzi yule dada aliyekufuata, mimi ni dada niliyekufuata, naitwa Epi, nilikufuata na mume wangu ya kwamba sizai na mimba zangu nikakuelezea zimeharibika. Leo ninavyokuambia hivi, nimekuletea mtoto huyu wa kike anaitwa Felista, umbariki. Ulipoomba Bwana alifungua kizazi. Yesu hajafa, Yesu yuko hai. Yuko hai, kanisa la Bwana, yuko hai. Kama una kifungo, kama una shida, kama una tatizo, kimbia mbele leo. Kimbia mbele tena uongofu wapya.
Kimbia mbele. Anasema uweza wake na nguvu yake ilikuwepo. Kimbia mbele sasa, nataka niombe na wote. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele. Una shida ambayo ni ya muda mrefu, nataka nikwambie, kaandike tarehe ya leo, kaandike siku ya leo. Bwana anataka kumwagia nguvu, Bwana anataka kutenda jambo jipya. Uweza wake na nguvu yake inaposhuka, natosha. Msaidieni jamani, msaidieni, msaidieni, msaidieni hapo. Wewe ambao una shida huko, njoo na wewe ungana na hawa.